Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Yeremia Jasoni Mwaigaga. Yeremia Jasoni Mwaigaga. Kwa jinsi ambavyo unaweza ukanipigia simu, una matatizo mbalimbali, una namna ambavyo kuna mazingira ambayo unataka kuuliza, namba yangu hiyo hapo inasoma kwenye mtandao hapo 0753 697 281. Hiyo namba yangu nanikuta moja kwa moja, kwa sababu pia tunafanya maombezi hata kwenye simu. Tunachotaka watu wasiteswe na adui, ndicho lengo kubwa, wala hatuhitaji kitu kingine, lakini tunataka watu wamfahamu Mungu zaidi. Na kama humfahamu Mungu zaidi, lakini ujue kwa nini hali yako iko hivyo, lazima ujiulize, na lazima ukiwa na maswali hayo. Tumeona watu wakifanyiwa maombi kwa kuonana nao kwa simu, lakini wakipata uponyaji, si kwa ajili ya mimi Yeremia Mwaigaga, lakini ni kwa ajili ya Baba yetu aliye mbinguni ambaye alikufa msalabani ili mimi na wewe tuweze kupona, mimi na wewe tuweze kuokoka, ili mimi na wewe tuweze kujua juu ya habari ya ufalme wa mbinguni. Mungu awabariki sana. Karibu kwenye neno ambalo Mungu anakuandalia kwa ajili ya kusudi lako wewe leo. Amen. Na kumiliki ni kitu ambacho watu hawajui maana yake nini juu ya kumiliki na kutawala. Nini tulipewa pale bustanini Eden? Unagundua tuliachiwa vitu vingi sana. Ukisoma neno la Mungu kutoka kwenye Mwanzo 1 ule mstari wa 26 mpaka 28, utajua jinsi ambavyo haki tulizoachiwa. Neno la Mungu kutoka Mwanzo nasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi pia, nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28 Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mukaonge na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya sehemu ambayo Mungu aliachilia, nataka nianze na Mwanzo kwa jinsi ambavyo nimesoma Mwanzo, jinsi anavyoeleza juu ya mausia, jue maana yake nini juu ya Mungu, jinsi alivyofanya juu ya habari ya mwanadamu. Kwa hiyo ndipo hapa unaona kwa jinsi ambavyo alieleza kutoka Mwanzo 1:26 mpaka 28. Kwa nini alieleza? Alieleza juu ya habari ya nini anatuachia alivyotuumba. Na ndio maana nikaanza na habari ya uumbaji. Maana bila kuanza na habari ya uumbaji mtu hawezi kujua. Kwa nini hawezi kujua? Kwa sababu ndicho matokeo ya wewe kuwepo, ndiyo matokeo ya wewe kuokoka, mfanya ili ukae juu ya nchi. Kwa nini? Kuna mamlaka, kuna vitu ambavyo tulipewa. Kwa nini? Na ukitaka kucheki jinsi gani ambavyo Yesu akiwa hapa duniani ule muda, kwa sababu kesi ya Yesu haikuwa kesi nyingine juu ya ufalme, kwa sababu yeye ukisoma kwenye yale maandiko kwamba someni sala ya Bwana, kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, lakini ufalme wako uje. Alafu si tu kuja, lakini uje kama mbinguni. Kwa maana hii kwamba Ndiyo maana walivyombana Yesu akasema kwamba ufalme huu sio ufalme wa nchi. Ndio maana wale wakakasirika kwamba huyu kwamba kwa nini yeye anajifanya kuwa mfalme. Kwa hiyo alikuwa anapambanishwa na mfalme aliyekuwepo Israeli. Ndiyo maana hakupata shida vile ambavyo anavyosema, kwa sababu akasema kuna mtu mmoja ambaye tunamkuta huko anasema yeye ndiye mfalme. Kwa nini? Kwa sababu ametangaza kwamba yeye ndiye mfalme, kwa maana hii kwamba hayupo mfalme mwingine. Kwa hiyo ilikuwa ni kesi ngumu kwa mfalme wa Israeli kwamba mimi ni wakati mimi ndiye mfalme. Ilikuwa ni kesi ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kesi wakati inakuwa ngumu imeleta shida. Kwa nini huyu anasema yeye ni mfalme? Kwa nini huyu yeye anajifanya kama yeye ndiye mfalme? Kwa hiyo ilikuwa ni kesi ambayo na wale waliokuwa wanapambanisha walijua mazingira hayo kwamba tumepambanisha kitu ambacho kwa sababu kuna mfalme, yani kuna rais. Kwa nini? Kwa sababu ni mazingira ambayo uliye mwana wa Mungu unapewa, ambaye umerudi kwa Mungu, umerudi umeenda kuokoka, lazima upewe hiki kitu, lazima upewe hiki kitu. Utasoma huko mbele utaona jinsi ambavyo Biblia inavyotueleza. Kwa nini? Kwa sababu najaribu kueleza hivi vitu kwamba neno la Mungu linasema nendeni mkatawale. Ndiyo inavyoeleza kutoka Mwanzo 1 ule mstari mkatawale. Kama inasema nendeni mkatawale, usijaribu kwamba hapana hakupo kutawala wakati Biblia imeeleza wazi. Kwa nini? Kwa sababu lazima ukae ukijua maana yake nini juu ya habari ya kutawala, maana yake nini juu ya habari ya kumiliki. Kwa sababu tumeshapewa kumiliki, tumeshapewa kutawala. Kama tumepewa kutawala, ni kwamba ni utawala wa baba yetu ambao ndiye ambao alikuwepo mtawala ambaye alikuwa anatawala Israeli. Ndio maana haikuwa na namna yoyote ambayo lazima aseme tu kwa jinsi ya jinsi ambavyo tulivyo. Kwa nini? Kwa sababu tumepewa mamlaka ya kutawala na kumiliki. Kama tumepewa mamlaka ya kutawala na kumiliki, wewe uliye mwana wa Mungu, wewe ambaye unamtumainia Mungu, wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye tumepewa, ndiyo kazi tuliyopewa. Kama tumepewa kutawala na kumiliki, alafu najaribu kwamba haipo hiyo mazingira hayo, hapana, tumepewa. Na ndio maana ukiwepo kwenye mtaa wako lazima wewe ndio uwe mtawala. Kwa nini? Kwa sababu lazima wewe ndio uwe mtawala. Ina maana bila kuwa mtawala, ina maana wewe ni tatizo. Kwa nini ni tatizo? Kwa sababu si kusudi la Mungu kwamba wewe usiwe mtawala. Hapana. Kwa sababu unaokoka, kuna vitu viwili ambavyo unapewa, ukuhani na ufalme. Kwa nini? Kwa sababu ufalme ndio aliyoshtakiwa Yesu kwamba kwa nini amepewa, yeye anajiita kama yeye ndiye mfalme. Kwa nini? Kwa sababu ni mazingira ambayo iliwasumbua ambao ni wafalme, lakini si namna nyingine. Ni lazima ukae ukijua kwamba utawala wa kifalme ni utawala ambao upo katika ulimwengu wa roho na unakuja kujulikana kwenye ulimwengu wa mwili, lakini ndiyo maana, kwa sababu Mungu hatasema na mtu yeyote kwenye eneo, Mungu hatasema na mtu yeyote kwenye mtaa wako, Mungu hatasema na mtu yeyote kwenye nchi, Mungu hatasema na mtu yeyote kwenye dunia. Lazima aseme na wewe ambaye ndiye mtawala, ambaye yeye ndiye anayejua wewe ndiye mtawala. La si hivyo haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Na tumepewa mamlaka, na tukisoma Ufunuo 5 ule mstari wa 8, neno la Mungu linatuambia hivi: hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hiki kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa alichinjwa akamnunuliwa Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, akawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, na wanamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu akawafanya hii 10, akawafanya Mungu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo kama unamiliki juu ya nchi, unamiliki juu ya nchi, kwa maana hiyo unaanza unamiliki kwenye mtaa, unamiliki vile ambavyo unahitaji kumiliki, kwa sababu ni haki ya mfalme. Na ndio maana tukizungumza ufalme wa jinsi ya serikali, kwamba serikali tunajua tuna mfalme ambaye ni rais, tunajua tuna mfalme ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wakati yeye ni mfalme, kati ya kitu ambacho wewe unahitaji na maana kujua kama yeye rais ndiye mfalme wa nchi, lakini neno linasema akawafanya kuwa wafalme na makuhani. Kwa nini akawafanya kuwa wafalme na makuhani? Kwa sababu yeye ni rais, anatawala Tanzania. Yeye ni mkuu wa mkoa, anatawala kwenye mkoa, ni nafasi yake. Lakini najaribu kueleza katika ulimwengu wa roho, katika wewe uliokoka, wewe ambaye ni mwana wa Mungu, unafanyeje? Kwa sababu Mungu akitaka kusema na kanisa, akitaka kusema na nchi, lazima atafute mtu ambaye aliokoka, ambaye ana sifa hizi za ufalme na ukuhani. Kwa nini? Kwa sababu umepewa kumiliki. Yeye rais amepewa kumiliki hii Tanzania, lakini wewe uliye mwana wa Mungu umepewa kumiliki juu ya nchi. Yeye amepewa kumiliki juu ya watu na ardhi yote, lazima ni ya rais. Lakini wewe uliye mwana wa Mungu umepewa kumiliki juu ya nchi. Kama umepewa kumiliki juu ya nchi, lazima kuna vitu ambavyo utakuwa unaomba kwa Mungu, unatamka kwa Mungu na vinatendeka. Kwa nini? Kwa sababu lazima vijue. Najaribu kuongea kwa jinsi ya roho, najaribu kuongea kwa jinsi ya wokovu ambao wewe umebeba ndani yako. Kama sio hujaokoka, hiki kitu hakikuhusu. Kwa nini? Kwa sababu ni mamlaka ambayo yanatoka mbinguni, ambayo yanashuka juu ya mtu. Mtu gani? Ambaye ni kuhani na mfalme. Kama ni kuhani ambeba na ufalme kwenye eneo, lazima kwenye mambo ya giza, lazima Mungu akutafute wewe, ili yasiweze kuzuru watu wowote, yasiweze kuzuru kwenye mtaa, yasiweze kuzuru Tanzania, yasiweze kuzuru kwenye mkoa uliopo, ambaye wewe ndiye Mungu anayekuangalia. Kama yeye ndiye anayekuangalia Mungu, usijaribu kuona kwamba hii nafasi ni nafasi ya kuona ni jambo la kawaida, lakini ni nafasi ambayo ni kubwa sana, maana tumepewa kumiliki na kutawala. Kwa nini? Kwa sababu mfano mimi niko kazini kwangu, nakopata riziki ya maisha, nakopata kuuza ili nipate fedha, ili nipate kusomesha watoto, ili nipate kuishi vizuri. Eneo lile lazima Ninauza, lazima lile eneo, mazingira yangu lazima, kwa sababu nipo mahali pale, mimi ndiyo mtawala, kwa sababu siruhusu aina yoyote ya nguvu za giza, siruhusu aina yoyote ya wachawi ambao wanaweza katumia nguvu zao kufanya biashara, nguvu zao kufanya kazi yao mahali pale, siwezi nikaruhusu. Kwa lazima mtaingie kwenye mfumo kwamba kwenye eneo hili nimeingia, eneo hili ina maana ukileta zile dawa zako ambazo umetafuta wewe hazitakusaidia, kwa sababu nipo mimi ambaye nimepewa kumiliki kwenye lile eneo. Kwa hiyo haiwezekani mtu mwingine kumiliki, kwa sababu ni haki yangu kumiliki kwenye lile eneo. Kwa hiyo hutafanikiwa kwa sababu ya dawa zako, hutafanikiwa kwa sababu ya namna vyovyote. Lazima ninasema hili katika Bwana, ninasema hili katika ufalme ambao ninapewa na Jehova, ambao nimepewa na Mungu. Iwe ni mahali ambapo ninakaa, haiwezekani nguvu za giza zianze kutawala mahali pale kwenye lile eneo. Lazima zikae chini, lazima zifyate mkia na ziondoke. Kwa nini? Kwa sababu hustahili kutawala kwenye eneo ambalo mwana wa Mungu yupo. Lazima ziondoke. Kwa nini? Kwa sababu nipo mahali hapo, na Mungu neno lake linasema popote nilipo, popote ulipo, kwenye Yohana 12:26, popote alipo mwana wa Mungu na mimi nipo katikati, na mimi nipo hapo hapo. Kwa hiyo popote nilipo na Mungu yupo na malaika wapo ambao wanahakikisha mazingira yangu yanakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ambaye hujaokoka, okoka ili utawale na kumiliki. Wewe ambaye huna Yesu, tafute Yesu ili uokoke, wakuunganishe na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila hivyo huwezi kumiliki. Mwingine anashangaa, kwa nini mimi nashindwa kumiliki? Ni wewe umependa kutokumiliki. Lakini neno la Mungu limetuambia wazi kwamba tumepewa mamlaka ya kumiliki tena juu ya nchi. Kwa hiyo kama tumepewa kwenye eneo langu, lazima mimi nimiliki. Lakini kwenye eneo ninalofanya kazi lazima nimiliki. Ngazi kwa ngazi lazima nimiliki, kwa sababu haiwezekani mtu mwingine. Kwa sababu nikiambia ardhi kwamba wewe ardhi, kuanzia sasa ninakusemesha, ni kuanzia sasa nahitaji hivi, lazima ifuate kulingana na nguvu ambayo umemiliki ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama nimemiliki, hayupo mtu ambaye anaweza kasema, kwa sababu ni inasikiliza wewe mfalme unasema nini. Kwa hiyo lazima nikwambie mtumishi wa Mungu, nikwambie wewe uliokoka, wewe ambaye hujaokoka, okoka ili upate kumiliki na kutawala sawa sawa na Ufunuo. Hiyo Ufunuo 5 ule mstari wa 10 inaeleza, lakini ukianzia hapo 8 inaeleza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi, kaa kwa Mungu ili Mungu akuwezeshe katikati ya mazingira yote. Lazima uliye mfalme, lazima tutawale na kumiliki. Tutawale na kumiliki ili tusimame kwenye neno la Mungu, tusimame kwenye kusudi la Mungu. Wewe ni Mungu ambaye hakuna mwingine aliye kama yeye. Bwana Yesu mtakatifu, asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeachilia kwenye madhabahu yako. Ninakuinua na kukutukuza wewe uliye mfalme. Jina lako lihimidiwe, litukuzwe. Mungu pamoja nasi. Asante mwaminifu, katika jina la Yesu. Tawala Baba na kumiliki, wasikizishe kila mmoja anayesikiliza, ili mwaminifu likazae matunda juu yake, katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.